Your dimple?
I don't have dimples. Dimples. Friends.
Oh, I don't go to school.
Hi, Ollie. You're not mine.
What does that mean? What does that mean?
There's gonna be another girl. Other girl, you'll be her, Ollie.
Oh yeah. Ndo bwana, ili hapa linaitwa Everything Everything. Kwenye movie kuna huyu binti anaitwa Madeline. Unaweza kumuita majina yote mazuri kama vile mrembo, pisi, kisu, panga, pini, shoka. Bibi ana ipsi matata, unaweza kusema kaficha bastora kwenye mapaja. Yaani kwa jinsi alivyo beautiful, hata Nyerere mwenyewe angemuona lazima angekuwa na la kusema. Kiufupi ni mzuri na ana shepu mujarabu kabisa. Ukiacha hizo sifa zote ambazo alikuwa nazo, bibi anapitia changamoto moja kubwa sana. Ndiyo maana wanasema hakuna kizuri kisicho na dosari. Katika maisha yake yote amekuwa mtu wa kushinda ndani tu, na sio kupenda kwake, ila kutokana na ugonjwa ambao unamsumbua. Seli za mwili wake hazipo stable, hivyo mwili wake umekuwa rahisi kushambuliwa na bakteria wa ajabu pale atokapo nje. Na sio kwamba akishambuliwa na bakteria hao basi atapata shida pekee, bali anaweza hata kupoteza maisha kabisa. Ndiyo maana madaktari wakawashauri wazazi wake wamchunge asijewahi toka nje. Akaletewa nesi ambaye atakuwa akimwangalia kwa ukaribu zaidi na kumpa dawa ambazo huenda zikamsaidia kuimarisha seli zake kadri siku zinavyozidi kwenda akawa sawa. Huyu binti kama angekuwa ni mbongo, basi mngesema binti kawekwa msukule na wazazi wake, ndio maana huwa hatoki nje. Kumbe kuna watu wanakuwa wamezaliwa tayari wapo na matatizo, japo anaishi na mama yake pekee, ila mama yake amejitahidi kumtimizia mwanaye mahitaji yote muhimu. Kiufupi, bibi anaishi yale maisha ya mboga tisa ugali kitenesi, yaani maisha safi. Hivyo katika jumba hili ambalo anaishi wamemjengea chumba maalumu ambacho akijihisi kutoka nje, basi anaingia humo na kujihisi yupo nje kwa namna chumba hicho kilivyotengenezwa kwa namna ya kushangaza. Asubuhi moja, bibi Madeline akiwa sebuleni anangaza sharubu huku na kule kupitia dirisha, mara pa anamuona jamaa mmoja hivi handsome ambaye anaitwa Holly akiwa akatulia kwenye gari. Bibi Madeline akamtazama Holly kwa sekunde kadhaa, mara naye Holly kutupa jicho juu, macho yakagongana. Eh, nini hiki? Wakati huo bibi Madeline alikuwa ametimiza miaka 18, yaani ule umri wa kuruhusiwa na serikali kunywa bia, na hata mwili wake ulikuwa umejawa na ashki ya lile tendo tukufu ambalo kila kiumbe chenye miguu miwili huwa kinapenda. Siku inayofuata Holly na mdogo wake wakiwa wamebeba keki wakaenda kugonga mlango wa kina Madeline. Mamake Madeline akatoka kuwasikiliza, wakajitambulisha kuwa wao ni majirani zake na wamehamia jana tu na wametumwa na mama yao walete keki. Kumbe ile jana bibi Madeline alipomuona Holly kupitia dirisha na kuvutiwa naye, ndio walikuwa wanahamia, na ile gari ilikuwa imebeba vitu vya kina Holly, lakini mama Madeline hakuipokea ile keki, maana walikuwa wafahamiani, alafu ndio kwanza wageni hao wamehamia jana tu. Kutokana na ukaribu kati ya nyumba ya kina Madeline na Holly kuwa jirani na hata madirisha ya vyumba vyao kutazamana, basi ikawa nafasi nzuri kwa wao kuwasiliana kila ifikapo usiku, tena ni kwa ishara, maana hakuna mwenye namba ya mwenzie kusema watatumia simu, mpaka pale siku moja ambapo Holly akaandika namba yake kwenye kioo na Madeline akaikopia kwenye simu yake, na hapo ndipo akaanza kuwasiliana kwa simu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, penzi la Madeline na Holly linazidi kukolea nazi 25. Ikafika wakati Holly akawa anaenda mpaka kwa kina Madeline, wakati ambao mama yake Madeline hayupo, amebaki nesi na Madeline pekee. Mambo yakawa yanaenda sawia binimurwa kabisa kati yao, hadi ilipokuja siku mbaya kwao. Ni siku ambayo bibi Madeline alikuwa kajituliza sebleni, mara ghafla akawa anasikia kelele za watu wakizozana nje, ile kwenda kuchungulia dirishani akamwona Holly akiwa na jamaa mmoja hivi wakitupiana maneno, huku Holly akiwa anamsukuma jamaa. Mara Holly akarusha ngumi na kumpiga jamaa. Jamaa naye ghadhabu ikampanda, akarudisha ngumi nzito kama uji wa magimbi kwa Holly, mpaka Holly akaenda chini na kucheua dagaa pale pale. Bibi akatoka mbio kurupu kurupu, vimatako juu juu kama injini ya ndege hadi nje kwa Holly, huku akimuuliza kama Holly yupo salama. Naye Holly anamuuliza bibie kuwa unafanya nini hapa, maana Holly anajua kabisa kwamba huyu bibie hatakiwi kutoka nje. Mamake naye alisikia vishindo vya bibie wakati akikimbia kwenda nje, hivyo akawa anamuita huku anamfuata kwa nyuma ajue kitu gani ambacho kimemsibu mwanaye. Basi akamrudisha mwanaye ndani haraka asije kutwa na matatizo kwa sababu Sababu hatakiwi kutoka nje. Mama akawa anaongea kwa uchungu sana, akimwambia kwa nini mwanangu unahatarisha maisha yako kwa ajili ya huyo mgeni ambaye hata umfahamu na wala sio ndugu yako. Wakati huo mama ajui kuwa mwanaye kaanza kujiingiza kwenye mahusiano na Oli. Ndiyo maana bibi aliamua kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya jamaa baada ya kuona jamaa anapigwa ngumi. Kweli mapenzi yana nguvu kuliko John Cena, na wote tuseme amina.
Amina, amina, amina.
Asubuhi ya siku inayofuata, kabla hata bibi akiwa hajaamka, mamake na bibi akiwa anamgombeza yule nesi ambaye yupo hapo kwa ajili ya kumwangalia bibie kwa ukaribu juu ya afya yake, akamwambia we ndiyo chanzo cha mwanangu yule jana kutoka nje, kwa sababu kuna siku ulimkaribisha yule kijana hapa ndani na ikapelekea kutengeneza ukaribu wa kijana huyo na mwanangu, kitu ambacho kinahatarisha maisha ya mwanangu kwa yeye kutoka nje. Wakati huo unajua fika hatakiwi kutoka nje hata siku moja. Bibi akashtuka na kwenda sebleni kuangalia nini ambacho kinaendelea. Akakuta mamake akiwa anaendelea kumfokea nesi na kumwambia, kwa hili kosa siwezi kukusamehe, naomba uondoke. Bibi akajitahidi kumwombea msamaha nesi, la mama akuelewa somo. Basi nesi akafungasha virago vyake na kusepa. Siku zikazidi kusonga, ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa usiku. Madeline alitokea kumpenda sana Oli, ikawa kila akimuona anapata raha sana na moyo wake unachanua kwa furaha, utafikiri maua ya bustani ya kitalii. Wakati huo Madeline akiwa na jambo lake kichwani, jambo lenyewe ni siku moja katika maisha yake alihitaji kufika katika kisiwa cha Hawaii, kisiwa cha madhambi na maraha kale bata. Basi akafanya kila utaratibu ambao unatakiwa, kama vile kukata tiketi ya ndege bila kumsahau Holly, na yote haya alikuwa akiyafanya kupitia njia ya mtandao, yani online. Yani kasahau kabisa kwamba anaumwa na hapaswi kutoka nje, hilo yeye hakuliwaza. Akatumia vizuri ile bidhaa iliyopo katikati ya masikio mawili, yani ubongo, kuweza kutoroka bila mama yake kujua. Akategea muda ambao mama yake hayupo ameondoka, akafanya chapo na kumpitia Oli kama surprise. Kufika kwa Oli anamwambia fanya fasta tuondoke, nimekukatia tiketi ya safari. Oli akabaki kadua kama vile kaona mzimu, maana ajui ni nini ambacho kinaendelea. Alifanyiwa kama surprise. Jamaa akabeba begi fasta au akasepa na gari mpaka airport kupanda ndege. Mamake Madeline anarudi nyumbani, anaita Madeline, Madeline, Madeline. Hamna mtu anayejibu. Kuangalia chumbani kwake hakuna mtu. Kutazama kitandani anaona barua. Kuisoma anakutana na ujumbe ambao ameuacha Madeline kwamba yeye kaondoka kwenda katika visiwa vya Hawaii kuenjoy maisha, hivyo asiwe na pressure, anywe maji moyo uelee, maana yeye kapona aumwe tena. Huku upande wa pili Madeline na Oli wameshawasili katika kisiwa wanakula maisha. Na siku moja wakiwa huko ashiki zikampanda bibie, akasema anahitaji kuchapwa nao. Basi wakafanya minyanduano ya uhakika. Si unajua tena bibie alikuwa sildi hajawahi. Walikula sana bata kipindi ambacho wapo katika visiwa hivyo. Hii ndio tofauti kati ya kuja duniani kukaa na kuja kuishi. Madeline na Oli wamekuja duniani kuishi. Vipi kwako wewe ambaye unatazama movie? Umekuja duniani kukaa ama kuishi? Jibu unalo mwenyewe. Wabongo kwa kujifariji utasikia mara oh, bora maskini anaishi kwa furaha kuliko tajiri. We, acha upumbavu we pipo. Umaskini unamfurahisha mtu mjinga pekee. Yaani uishi makazi duni, watoto wasome shule za kayumba, utembee kwa mguu, mlo wa shida, ukiuma una pesa za matibabu, then upo tu eti umasikini ni mzuri kuliko utajiri, alafu tukuone upo timamu kichwani. Ah, hapana ise. Baada ya kula starehe, hatimaye ukarudi nyumbani salama salimini. Na kwa upande wa Madeline ni kama muujiza, hakusumbuliwa tena na ule ugonjwa wake, wakaendelea na maisha yao. Na huu ndio mwisho wa dubwana hili hapa ambalo linaitwa Everything Everything. Chao.